Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Matukio Online TV? Naweza nikasema kwamba moja kwa moja swala kubwa kwa siku ya leo hii ni swala ambalo mtoto Tiffah ameweza kulionyesha, na mimi naweza nikasema kwamba bwana, watu wanakuwa wanasema kwamba siku zote mtoto wa kike huwa karibu zaidi na baba yake, lakini pia vile vile kuna baadhi ya watoto wa kike anaweza kutokana na ukaribu ambao anakuwa na baba yake, basi hata wakati mwingine kupenda kazi ambayo amekuwa akifanya mzazi wake huyo, kwa hivyo kwa maana ya baba, na hilo linaenda kuthibitika na kuonekana kabisa kwa mtoto Tiffah. Bwana Tiffah ambaye ni mtoto wa kwanza kabisa wa Simba Diamond Platnumz, au watu wengine wanapenda kumuita Nasibu Abduli, au wengine wakimuita Chibu Denga. Anaweza nikasema kwamba Tiffah ameamua kufata nyayo za baba yake, na hapa hapa ndani ya Matukio Online TV unaweza ukagundua kila kitu ambacho Tiffah amekifanya ambavyo vinalandana kabisa na baba yake. Mimi naweza nikasema kwamba jambo kubwa la kufanya wewe mtu wetu wa nguvu kabisa ni kubonyeza maandishi yaliyopo chini ya video yako yanayosomeka subscribe, na baada ya kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu ndani ya Matukio Online TV. Bwana, nikianza na hili hapa naweza nikasema kwamba Tiffah ameanza kufata nyayo za baba yake, na hilo likiwa limethibitishwa na mama yake mzazi. Hapa namzungumzia Bidada Zari the Boss Lady, ambaye kiukweli amekuwa akionyesha vitu mbalimbali ambavyo binti yake amekuwa akivifanya Tiffah. Bwana, Tiffah ameingia katika swala zima la muziki, amini usiamini, akiwa bado ni binti mdogo kabisa, akiwa anaendelea na masuala yake ya shule. Mimi naweza nikasema kwamba unaweza ukashangaa Tiffah anaingia kwenye muziki kwa umri ule. Ya, naweza nikasema hivyo siku zote kwamba kitu ambacho kipo ndani ya damu yako ni swala dogo sana linatakiwa, hata ukiwa na umri mdogo kiasi gani, viashiria lazima vitaanza kutoka nje na watu kila mmoja ataendelea kuona kabisa kwamba okay fine, huyu ana kitu ambacho kipo ndani, labda anapaswa tu kuchukuliwa ama nani zaidi, pia vile vile kupewa care ili aweze kukionesha kile kitu ambacho anacho. Kwa hivyo mimi naweza nikasema kwamba kwa wenzetu ambao watoto wao kiukweli wamekuwa wakishinda nao wakati mwingi, basi inakuwa ni rahisi zaidi hata wazazi kujua je, mtoto ana kipaji gani, na hivyo inakuwa inasaidia zaidi, tofauti na huku Uswahilini ambapo mtoto na mzazi kiukweli hukutana, au wakati mwingine inaweza ikapita mpaka wiki mbili hawajaweza kukutana. Mtoto anaondoka asubuhi anakwenda shule, baba anakwenda kazini. Baba anaporudi kazini, basi mtoto anakuwa amekwisha lala. Kwa hivyo inakuwa ni ngumu zaidi mzazi kuweza kukaa na mtoto wake na kugundua ni aina ya kipaji gani ambacho mtoto wake anacho. Pia vile vile naweza nikasema kwamba kwa mtoto ni ngumu zaidi yeye kuona kwamba ana kipaji cha namna gani. Kwa hivyo wazazi wanapaswa kuwa makini na kugundua kipaji alichonacho mtoto wake. Kwa hivyo bwana, naweza nikasema kwamba Tiffah kwa sasa ameonyesha kipaji cha muziki, na kama unavyoona Tiffah mara nyingi ameonekana akicheza muziki, lakini pia vile vile amekuwa akionekana katika masuala mazima ya kinanda, akigusa kidogo na kupiga kama hivyo, unaweza ukaona hapo Tiffah anapiga kinanda, na hivyo mimi naweza nikasema kwamba ni moja ya viashiria vikubwa zaidi, hata kama anachokipiga hakieleweki ni nini. Kwa hivyo unaweza ukagundua kabisa kwamba Tiffah kwa sasa ameingia kwenye masuala mazima ya muziki. Lakini kwenye masuala mazima ya fashion, Tiffah bwana, kwenye fashion huwezi muacha nyuma. Kama ambavyo unamuona baba yake leo hii anaamua akuvalie kitu hiki na wengine watazungumza hivi, lakini mwisho wa siku naweza nikasema kwamba Diamond Platnumz ataonekana mpya na atakuwa mtu ambaye kiukweli kila mmoja atabaki kumshangaa. Hebu tazama hii picha inavyowaonesha hapo Tiffah pamoja na baba yake wakiwa wamevalia mavazi fulani hivi, lakini bila kusahau buti kali, lakini Diamond mwenyewe akisema kwamba buti la Jeje pamoja na buti la Gere ni moja ya viatu vyake ambavyo anavipenda kinoma noma kwa sasa. Lakini kwenye swala zima la ubunifu wa mavazi pia amekuwa akifanya poa zaidi, na mimi naweza nikasema kwamba Diamond Platnumz, shout out to my brother, kwa sababu vitu ambavyo unavifanya ni vitu vikubwa zaidi. Lakini ukiachana na hayo, mimi naweza nikasema kwamba hata hilo pia linaweza likafungua fursa nyingi zaidi, kwa sababu Tiffah ambapo ataingia kwenye masuala mazima ya muziki, pia vile vile atahitaji mwalimu ambaye atamfundisha. Si kwamba tu wakati wote atakaa na baba yake ili aweze kuona kipaji cha baba yake, hapana. Leo hii tunaona mfano mzuri kabisa, Bi Khadija Kopa, mtoto wake Zuchu ameingia katika moja ya record label kubwa kabisa.
Upande wa Afrika na duniani WCB. Kwa hivyo leo hii Zuchu ni mtoto wa Bi Khadija Kopa ambaye amefuata kipaji cha mama yake na yeye akiwa anaimba. Kwa hivyo unaona Bi Khadija Kopa yupo nyumbani kwake, lakini Zuchu yeye ameamua kuingia katika record label ya WCB. Kwa hivyo unaweza ukagundua kabisa kwamba hata kama una mtoto ambaye atafata kipaji chako, si kwamba atafata zile zile nyayo zako kwa asilimia kubwa au wewe ndiye utakayemfundisha. Hapana, lazima atatoka na kwenda mahala pengine. Kwa hivyo hiyo itakuwa imeongeza fursa kwa wale watu ambao wapo karibu kabisa na Tiffah Dangote ambaye kiukweli mimi naweza nikasema kwamba ni mtoto pendwa kabisa kwa sasa, ambaye ni mtoto wa Simba Diamond Platnumz. Kwa hivyo mimi nasema kwamba Tiffah ni mtoto pendwa pia vile vile anaendelea kuonesha ujuzi na kila kitu ambacho anarithi kwa baba yake. Nini maoni yako kuhusiana na vile vyote ambavyo anavionyesha Tiffah kwa sasa? Drop comment yako sehemu ya comment section, bila kusahau kusubscribe channel yetu pendwa kabisa ya Matukio Online TV ambayo inajitahidi kuweza kukuletea taarifa zote ambazo hata zipo chini ya kapeti, na sisi tutazifukua na kuweza kukuletea hapa hapa. Baki nasi, asante sana.